Ni malalamiko ya mara kwa mara kuwa serikali kuu inahujumu magatuzi, usemi wa hivi punde ukitoka kaunti ya Siaya. Gavana James Orengo akidai serikali kuu inahujumu magatuzi kwa kuchelewesha mgao wa pesa za kaunti.
We are bound not to perform very well in terms of absorption, not because of your mistake, but on the basis that these disbursements from Treasury come late and completely out of time.
Akiongea katika afisi za kaunti huko Siaya wakati wa hafla ya kutia sahihi mikataba ya utendakazi wa mawaziri wa kaunti na wenyeviti wa mabaraza matatu ya manispaa, Orengo alisikitika kwamba serikali za kaunti hazijapokea mgao wao wa miezi ya Septemba, Oktoba na Novemba, hivyo kuifanya vigumu kwao kutoa huduma kwa wananchi.
As we speak, we haven't had disbursements from the national government from September, October, December. But if you hear the conversation at national level, it is as if we are getting timely disbursements. And one of the criteria is absorption of allocated funds. And now often it is assumed that we are getting this disbursement.
Aliitaka serikali kuu iwache kuwahadaa Wakenya kuwa mambo ni mazuri na kwamba serikali za kaunti zimekuwa zikipokea pesa zao kwa wakati ufaao.
I want again to talk loudly to the national government and particularly the Treasury. And we have 2 days to go for the Council of Governors meeting on Friday and for the summit on Monday. Unless the national government can comply with the constitutional requirement of disbursement of funds in a timely manner.
Orengo aliongeza kuwa kiwango ambacho serikali kuu inakiuka katiba inayoitaka kuwasilisha pesa hizo kwa wakati ufaao kinasikitisha sana. Hali hiyo inatatiza malengo ya serikali za kaunti kutimiza matakwa ya wananchi kama walivyoahidiana katika manifesto zao.
And looking at these parameters, some of them were very difficult to achieve. And the one which is most prominent is absorption of allocated funds.
Licha ya vizingiti hivyo vyote, Orengo anasema kaunti ya Siaya imeweza kulipa mishahara ya wafanyikazi kwa wakati ufaao.
Siaya willy-nilly pays our salaries within the subsequent month. If it's salary for, let's say, November, it is either paid in November or at some early date in December.
Hafla hiyo ilihudhuriwa na miongoni mwa wengine katibu wa kaunti Joseph Ogutu na maafisa wengine wa ngazi za juu wa kaunti. Magdalene Munyambo, Undugu TV.